Kurasa.
Mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa upate dakika chache za kufahamu machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kupekulia Kurasa kwa hili. Wananchi wa Msumi katika jimbo la Kibamba wilaya ya Ubungo mkoani Dar es Salaam wanateseka kwa kukosa soko la kununua bidhaa haswa za vyakula. Kwa sasa wakazi hao wanalazimika kutumia nauli kubwa kuelekea soko la Mbezi Mwisho ili kupata mahitaji yao ya kila siku, na wameziomba mamlaka ziwasaidie kupata soko.
Yaani huku kwetu hamna soko, hatuna kiwanja cha soko. Kwa hivyo tuna shida kubwa, yaani soko letu Mbezi. Hapa soko letu Mbezi, gari nauli buku, ukiwa nayo msimu wa mvua ndio hivyo buku, bajaji 3000, ndio maisha yetu.
Kwani utakuta wamama wengi wajasiriamali, wauza mboga mboga za majani, wauza vitu mbalimbali wanapata shida, wanatumia gharama nyingi za usafiri kufika Mbezi. Ukiangalia kutoka Msumi mpaka Mbezi yenyewe ni changamoto, hasa kwenye barabara zetu. Barabara yetu ni mbovu sana kiasi kwamba inagharimu nauli kubwa sana, kiasi kwamba mpaka mzigo ukija huku inabidi wauze katika hali ambayo faida inakuwa ni ndogo.
Maombi yetu tunahitaji soko, viongozi huko wote wasikie maombi yetu hapa kwamba Wanamsumi tunahitaji soko. Tunateseka sana. Maana hata tukitaka kufanya biashara hatuwezi kufanya biashara kwa ajili ya soko. Hata tukisema tukafanya biashara huko Mbezi tunatumia nauli kubwa, unajikuta faida yote unatumia kwenye nauli.
Tuendelee na Kurasa. Baadhi ya wafungwa na mahabusu katika gereza la Kiabakari na gereza la wilaya ya Tarime wamefurahia zoezi la kuboresha daftari la kudumu la wapiga kura, ambapo zoezi hilo lipo katika mzunguko wake wa tatu katika awamu ya pili. Mwenyekiti wa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi, Jaji wa Rufani Jacobs Mwambegele, ametembelea gereza la Bunda, gereza la Kilimo na Mifugo la Kiabakari, gereza la Musoma na gereza la wilaya ya Tarime, ambayo yote yapo katika mkoa wa Mara, na kushuhudia zoezi hilo likiendelea vizuri.
Zoezi linaendelea vizuri. Watu wenye sifa, wapiga kura wenye sifa wanajitokeza na kuandikisha kwa ajili ya kujiandaa na uchaguzi ambao utafanyika mwezi Oktoba kwa tarehe ambayo itapangwa.
Zoezi zima la uandikishaji kwa maana ya kuboresha daftari la kudumu la wapiga kura linaendelea vizuri, hakuna tatizo kabisa. Wameitikia vizuri, wanashukuru, wako tayari kwa ajili ya zoezi la kupiga kura hiyo tarehe mwezi Oktoba.
Tunaendelea vizuri na uboreshaji wa wapiga kura ndani ya gereza wa mahabusu na wafungwa. Mpaka sasa hatuna changamoto yoyote. Kwanza hili zoezi wamelifurahia mno.
Kwa mujibu wa ratiba ni kuwa zoezi hilo la uboreshaji wa daftari kwenye magereza na vyuo vya mafunzo linafanyika kwa muda wa siku 7, ambapo lilianza rasmi Juni 28 na litakamilika Julai 4 mwaka huu 2025, huku watakaohusika ni mahabusu na wafungwa waliohukumiwa kifungo cha chini ya miezi 6. Na tumalizie Kurasa kwa hili. Ikiwa imesalia miezi michache tu kabla ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2025 kufanyika, wananchi wametakiwa kuchukua tahadhari dhidi ya wagombea watakaojaribu kutoa rushwa ili wachaguliwe. Baadhi ya wakazi wa Dar es Salaam waliozungumza na Kurasa wamesema kuwa wanasiasa wanaojaribu kutumia rushwa kama nyenzo kujipatia uungwaji mkono ni hatari kwa maendeleo yao.
Siwezi kumchagua kwa sababu akishanipa mimi rushwa, baadaye na mimi nikija kuwa na shida lazima atataka na yeye mimi na mimi nimpatie rushwa. Kwa hiyo mimi kwangu inakuwa ni kitu kigumu, kwa sababu mimi si alinipa mimi rushwa nikamchagua.
Endapo akitokea mwanasiasa nda kunipa rushwa nimchague, kwanza kabisa siwezi kukubaliana naye. Kwa sababu gani? Nitakuwa nimetumia, amenionga mimi kununua haki yangu ili kumchagua yeye. Kwa hata maendeleo yatakayopatikana hatapatikana ya haki.
Huyo mgombea akija akanipa rushwa kwa ajili ya niweze kumchagua, labda niweke mafuta kwenye bajaji, haitanisaidia kwa sababu nikiangalia hicho kitu anakifanya kwa mara moja tu afu anaondoka. Wakati mimi ni au kama mwanachama, mimi nikiwa kama Mtanzania halisi wa Tanzania, kwa hiyo haitanisaidia kwa sababu huyo anafanya tu kwa mara moja anaondoka tu, afu mimi bado naendelea, shida zangu zinaendelea kubaki pale pale.
Na tumekufungulia na kufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Kesho je, kunani? Tafadhali usikose kuangalia Kurasa. Na kwa niaba ya wale wote walioshiriki kuletea Kurasa kwa siku hii ya leo, mimi naitwa Abel Kilumbu. Endelea kufuatilia vipindi bomba na makini kutoka hapa EATV.
Kurasa.